Hello guys, welcome back to our channel Jendi Productions. Na kama kawaida huyu ni Jendi na siku ya leo tuko na story. Na tumetoka ile interview ingine tulikuwa tunafanyia Jendra Wambui na saa hii tumejipata like tuko na another one, a hot situation sababu tumeona nimepata Jendra kwa simu akiwatch kitu alafu nikamuona amekasirika sana. Nikashangaa nini kimemkasirisha. So nataka tumuite hapa ili aweze kutuambia kwa nini ameweza kukasirika. Jendra, na kama hujasubscribe kwenye channel yetu tafadhali subscribe na welcome. Jendra, karibu sana.
Asante.
Kwa nini umenuna hivyo umekasirika na the last interview ulikuwa na furaha?
Kuna story imenikasirisha vibaya sana.
Story gani imekukasirisha mrembo?
Huyo msichana mwenye anajiita sijui msichana sijui ni wa Nyeri ama ndio wa wapi huyo whatever.
Oh, huyu manzi wa Nyeri.
Huyo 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 huyo.
Amefanya nini?
Hujasikia?
Amefanya nini?
Kai. Hata mpaka nashindwa nianzie wapi.
Anzia tu mahali.
Anaharibu maneno.
Allah, kuna vile tu mimi na mtazamaji hatukuelewi. Anaharibu maneno gani? Ametaka Gathimiti ama?
Ah, we akaweza jaribu naweza mkuta mpaka hiyo Nyeri. Si hiyo. Sasa kuna vile nimeona akifanyiwa interview akisema ati anapenda Onsongo.
Onsongo. Kocha aka tu kana kwa sijui 12 years.
Just imagine.
Hey, na sasa hey, enyewe hiyo ni mpya na huyu dem ni mtu mzima ama ni kadogo, kadem kadogo?
Si kadem kadogo, huyo dem anakaa mkubwa kuliko Onsongo.
Kwa hivyo huyu dem ni kama wewe. Alafu anacrushia kadem kaboy ka miaka 12.
Sasa yeye hata hana adabu, anakatia kijana mdogo 12 years old.
Sasa nini nimekukasirisha sana? Si hiyo ni maisha yake?
Hapana, kenye ananikasirisha yeye sasa anatuharibia, anafanya sasa anatuharibia huku hivi nje. Sasa unaambia Gathimiti akiona hiyo video atachukulia aje?
Oh! Ndo maana hiyo ndio sababu ambayo unaweza kukasirika.
Sasa sijui hata ni kwa nini unacheka na niko serious. Sijakasirika juu ya hiyo. Huyu mdem anapenda kijana mdogo, anasema sijui ati anampenda. Kwanza anasema ati true love. What is that? Yes, sasa ndo mwenye ana crowd chase. Sasa anafanya inaonekana sasa ni kama pia sisi tuna crowd chase. Na sisi tuko serious na vitu zetu tunafanya. Anza kusema hivyo mambo na ku crowd chase. Watu sasa kusema tuna crowd chase. Yes, sasa si ndio mwenye ana crowd chase. Utawezaje kupenda kijana mdogo? Ati na anasema ati true love. What is true love?
Yenyewe hapo umejua umeniambia nisicheke, so unajaribu kujimaintain. Sasa kwa hivyo maombi yako saa hii ni Gathimiti asione hiyo video.
Okay, lazima tu ataiona. Lakini sasa hiyo story ni furahishi kwa sababu sasa atasema ona sasa niliwaambia hao wasichana wana crowd chase. And mimi I'm not part of them. What I'm doing, it's something very serious. But she's crowd chasing. Huyo mdem by the way, inasia mpaka anaweza mkuta kwenye yako hivyo ni mslap.
Alafu unajua sasa watu wataanza kusema aje, mtu ana crowd chase kwani amefanyiwa competition ama compare imekuwa stiff.
Manze. Hata sijui mpaka hata niseme huyo mdem by the way anaharibu, ana crowd chase by the way. Yeye ndio mwenye sasa hata yake hata ni wazi. Unaweza pendaje kijana mdogo? Na wewe ni mtu as in, hata anaonekana tu hiyo ni ku crowd chase by the way tu, hata inajionyesha tu yenyewe, hakuna cha sijui ngoje kuambiwa.
Manze imekasirika sana. So sasa kwa hivyo wewe si crowd chase na Gathimiti.
Hapana. Mimi si crowd chase, mimi niko very serious. Huyo dem ndo mwenye ana fake hiyo yake hata ile tu ile nani ile uongea kwa imekukondola hivi macho yake sasa iko hivyo.
Na sasa nimeona umekasirika sana, kwani uko very serious na Gathimiti?
Hey, do I look like I'm joking?
Ama mshaanza kuongea?
No, but do I look like I'm joking? Na kaka mtu mwenye nina joke. Yeah?
Enyewe ukae kama una joke.
And then
So sasa wewe kama tuseme kama tu, pia kwa hiyo video umeniambia ati mic wako alikuwa mic wako.
nani? Alafu kwanza hata ninashangaa sana. Hao wasee akina Kiwa na Kioko wanafaa wakuja wa interview mtu kama mimi. Sasa ingekuwa na ni interview akiniuliza story za Gathimiti, anauliza hizi ni kukwaje nini. At least mi najiongea from the bottom of my heart kenye iko. Si kwenda kutafuta kwa watu wenye na crowd chase afa anarudi hapa hivi wanaongeongea hapa hivi mavitu zenye hazi make sense. Tunapenda kijana mdogo, hiyo ni nini?
Huyu dem amekasirika sana. Nicholas Kioko, kama una watch hii video, huyu dem anasema heri umuite yeye umuinterview akwambie story na Gathimiti, si ati usiinterview umanzi sijui ati wa Nyeri mwenye ambaye anacrushia kijana mdogo. So kama wewe ni Onsongo, ungereact aje?
Sasa unajua huyu kijana by the way ni mdogo. Hata yeye mwenyewe hajua kenye atafanya. Juu sasa hata atashindwa aje anaanzia hapo. Huyu kijana ni mdogo. So si ati true love. Hey. Hey. Hata sijui yeye mwenyewe hata ana react aje cause atashindwa aje huyu sasa ananipenda. Sasa maybe atafikiria tu anapendwa tu ile kupendwa.
Maybe anafikiria mapenzi ni kama kuendesha gari.
As in hata tu ni mafans wangu as in nini, lakini hata shikanisha hiyo ati hiyo the so called true love yenye huyu dem anasema. Yeah?
So akina Kioko wa concentrate na mtu kama wewe.
Mtu kama mimi watu wenye wanaongea vitu serious, vitu zina make sense. Hey, si vitu zenye ni ma nonsense hapo hivyo.
Okay, ni sawa. Ebu ongelesha Manzi wa Nyeri, umwambie kitu, angalia pale kwa kamera umwambie kitu.
Manzi wa Nyeri, ningependa kukuambia wacha kufake na wache ku crowd chase, kwa sababu unafanya watu kama sisi tunaonekana ni waongo, tunaonekana tuna crowd chase na sisi tuko serious na vitu zenye tunafanya. So kama uzuni uliona tu unaweza kaa tu kwa hivi chini ufikiria tutaanza kusema sijui unapenda nini Onsongo. Huyu kijana ni mdogo sana, only 12 years old, ati unampenda. True love, true love gani? Hata kupatia mapenzi gani? Hata anajua true love ni nini? Kuwa serious by the way.
Hey, we, nimeona umekasirika design, umekasirika tu unaweza nigonga. Acha tumalizie interview hapa. Sawa, asante. Na tutajaribu kuongea na wao wasifanye hivyo tena. So guys, tumeweza kuona Jendra Wambui ameweza kutokea na kukasirika sana, sababu tumeweza kuona ule manzi wa Nyeri amesema amecrushia Onsongo, amempenda Onsongo. Na tunajua Onsongo ni kijana mdogo, kijana comedian mdogo ambaye ameweza kuchipuka juzi juzi tu, alafu manzi wa Nyeri amemfualia. So tumeweza kumuona Jendra Wambui akiwa amekasirika sana kwa sababu ameweza kuharibiwa ama ile psyche ya kuwa yeye macrushi wana crowd chase. So mimi sina ya kusema. Unafikiria kuwa manzi wa Nyeri anaharibia akina Waithera na akina Jendra Wambui ile nini jina ati wana crowd chase? Comment kwenye comment section, na kama kawaida, kama huja nini, huyu ni Jendi na nawapenda sana sana sana. So with me I have Kimangoto. Acha tusikie vile atasema.
Oya, oya, oya.
Ni aje Kimangoto?
Ah, niko fiti sana.
Uko fiti?
Naona at least tumekuletea huyu mtu anaitwa Jendra.
Umetuletea Jendra na nimefurahia sana.
Aha. Ah, manzi, subscribe to this guy, ni producer mkubwa sana huku Nakuru, anaitwa Jendi bana. Jo, na tuendelee kusapotiana hapo. Make sure you subscribe to his channel. Ni mtu mtrue sana na atakuwa anawaletea ripoti. Nakuru reporters tuko ndikni ama
Kabisa. Hiyo dikni sasa hapo sijaelewa, lakini hapo tuko hapo kwenye tumesikia.
tuko ndani sasa.
So, nikuulize swali moja kabla uende.
Aha.
Mlikutana na Jendra Wambui aje?
Jendra Wambui alinipigia simu at my home, hata si mimi ni content creator, kaniambia nataka tufanye interview, nataka tufanye interview na yeye about anapenda Safara Gathimiti. So mimi ni yule mtu nikisikia content ndio hiyo, ndio hiyo mimi, ndio hiyo mimi. Nikakuja nikampata,
Nyinyi unakaa content yenyewe wewe.
nikasema wacha nichape hii content, huwezi jua kama ndio itanifungulia njia.
Na ni kweli nakufungulia.
Yeah, na at least watu wamekuja pale hivi, at least tunaona improvement.
So na kuna wale watu wanauliza aje, hawa watu wanafanya hivi for subscribers, sababu ati mnasema subscribe to your account, YouTube channel sana. So unaweza sema aje?
Wacha nikuambie kitu iko. Hii ni Kenya. Na hii Kenya lazima ukuwe mjanja. Inaambiagwa nyoni yobukaga na karĩa ĩmeretie. Yaani in short, ndege inatokaga inafurahi na yenye imemeza.